Yo guys, paka katoa nyoka pangoni after nyoka kukatalia pale kwa lile shimo. At long last paka imeingia na imemtoa pangoni. Yani OCS nyash tu ndizo zinaweza mtoa mahali alikuwa amejificha, na niko sure kama hata angeitwa na mwanaume mwenzake hangeweza kujitokeleza, sababu anafikiria amejificha sana. Lakini sababu aliona hizo nyash, hata hakupata usingizi usiku akifikiria namna venye ataenda kufinyanga hizo nyash. OCS. OCS. Hey. But I think now huyu ndio mwisho wake. Sidhani kama atarudi mafichoni. I think huyu ndio mwisho wake. Na ni mjinga. Na ni mjinga, and I think sisi ndio dawa yao. Yaani amendanganyiliwa kabisa na akasema tu acha nikuje, mpaka wanaanza kuitana baby baby. The first day mtu mwenye hujaona kweli gaidi ni gaidi. And these people, hawa wote wawili, both Linet na OCS, kila mtu hapa ako kwa mission yake. Hakuna mtu mwenye yuko kwa mission. Sababu Linet ako kwa mission ya kutuonyesha OCS, kutrap OCS. OCS naye ako kwa mission ya kupata Linet. Na Linet kama umenianika ama Linet kama umetumwa na kumaliza. That is the mission of OCS. Mjue masharti ya OCS ni ukinianika ama ukitoa secret na kumaliza. So si ati ni mapenzi ya dhati. Hapa hakuna mapenzi. Na kila mtu hapa chenye sometimes kinanichekesha kwa hizi mission, unakuta mission iko ndani ya commission kengine iko ndani ya ingine. Kama sasa tunaona huyu OCS anatafuta mrembo mwingine huku Lamu, na pale alikuwa amesema ako na bibi na hataki mwanamke mwingine, kumbe nyang'ao haitalala. Urudi ukumbuke bibi yake anafinyangwa kule na wanaume wawili, vijitoto viwili, na hata ashtuki. So hawa ni watu kila mtu ako kwa mission zake. Hapa hakuna ati we ni bibi, ati we na kuoa, ati. Ni ukiingia kwa OCS uingie kwa mission. Hakuna kuingia kwa OCS hivyo bure. So Linet, hapa ujue mission moja tu ndio imekuleta ya kutrap huyu mwanaume aingie kwa box na aweze kushikwa na akina Freddy, and from there change your number, block gaidi. Mostly you need to change that number, sababu huyu mwanaume ako na magaidi wengi sana. Hata ukimblock ataleta wengine, na sababu ameshafikia nyash, umeshakunywa soda. Mi hata nilikuwa nauliza venye anaambia Linet, ameuliza Linet kichwa yako kusukwa ni pesa ngapi? Akamwambia 25, akamwambia we can double. I was like, Linet, suerefuke umwambie suniekee saa hii. Ukule hiyo pesa before gaidi ishikwe, juu atashikwa. Then after that change the number. Yeah, that is the only way. Change the number. Sababu the moment umekaa na hiyo namba, huyu atatembea tena Lamu. Akikuja kukufikia, na kukufikia itakuwa ni kuzuri, kutakuwa ni kubaya. Sababu guys, what I know, serikali haiwezi maliza mtu. Serikali haiwezi maliza mtu. Tunaweza kuwa na watu very loyal, watu very trustworthy, Freddy na Deno, lakini mahali anapelekwa hatujui wenye atakuta ni akina nani, hatujui uchawi itamkoroga mpaka wapi. Lakini uzuri ni chenye tuko tu na haja nacho hapa ni Senior Dave. Senior Dave tu ndiye tuko na haja na yeye, na sababu tunaona tu madhabahu zinaendelea kufujwa, madhabahu zinaendelea kufujwa. At long last niko sure that zitakuwa zimefujika zote, mizizi yote itakuwa imekauka, na tukipata Senior Dave mi sidhani watakuja tena wakiwa na ile nguvu, sababu pia wao mahali wako wameogopa. Sababu mkiangalia kila mahali the song is Senior Dave, hata hakujulikani wenye wanafanya mambo ya ukweli, wenye wanafanya content akueleweki.
Kila mahali the whole Kenya ni Senior Dave. So I think hata hao magaidi wanaogopa mahali walipo, wanaulizana, kwani huyu jamani nani? Kwani huyu jamani president? Kwani huyu jamani nani? You see, but nyota ya Senior Dave nimekuja kujua inamulika mbali sana. Senior Dave has a very great star yenye inafaa kuchungwa vizuri. Senior Dave ni mtu sasa anafaa kuwe na security wake kama venye tunaonanga Obinna. Anafaa kuwe na security yake na security very tight. So mahali popote Senior Dave akiokolewa, anafaa kuwe na very tight security yake personal. Mtu mwenye atakuwa anasimama nyuma yake akipanda gari na akishuka, akiingia kwa hiyo studio na akitoka. Sababu yo mwewe umeshikwa na venye umekula vifaranga. Leo mwewe umeshikwa after kukula vifaranga na kuku. Hatukuwa tunajua kama siku kama hii inaweza fika, na hatukuwa kweli. Wanaume, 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 nyinyi mko wapi? Wanaume, yani mwanaume nyash tu na unatoka, hata kama tunasema that it like people are equal, the ladies not that much. Mwanamke si rahisi hivi kumtoa mahali alipo ati juu ya kitu hivi hivi. Kwanza ata reason, lakini mwanaume venye tu aliona hizo nyash na akili ikaruka, lakini kumbe ni venye alikuwa anatoka anatolewa pangoni akuje ingie kwa mtego na mtego umemnata. Amenazwa o, amenazwa o. Hey, guys, I'm so happy. Nangoja kuona akishikwa, nangoja kusikia atasema nini, sababu I'm really waiting for that moment ya ako wapi Senior Dave. That is the only point I want. Hakuna kitu ingine nataka. Nataka tu nisikie ameulizwa ako wapi Senior Dave na atupee anza Senior Dave ako wapi. Yale mengine yote guys, tutaacha tukiomba tuking'ang'ania kwa Mungu. But for now we just need that point. Wapi Senior Dave? Sababu mwenye kuwa na yeye ameshikwa. So what else are we waiting? We are almost getting our Senior Dave. Watu wangu nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video guys. So nawapenda sana. Bye.